Mambo vipi mwana michezo na mdau wa soka? Tuelekee Jangwani, Dar es Salaam Young Africans, timu ambayo kwa sasa ni bora kabisa kunako Afrika Mashariki na Kati, timu ambayo inajiandaa kupambana na Al Hilal kwenye CAF Champions League, lakini tunaona ni timu ambayo ina wachezaji wenye nyota kubwa Stephen Aziz Ki, Shaban Juma, Yannick Litombo Bangala na wengine wengi. Lakini leo tumzungumzie Mayele. Mayele anayesema anataka kwenda kuweka rekodi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuanza msimu kwa kasi akifunga mabao 11 katika mechi 7 za mwanzo ya mashindano. Striker wa Yanga Fiston Kalala Mayele amesema kazi bado haijaisha, kwani anataka kuweka rekodi zaidi msimu huu. Mayele alianza kwa kuifunga Simba mabao mawili katika mechi ya Ngao ya Jamii ambayo Yanga ilishinda 2-1, kisha akafunga bao 1-1 kwenye mechi za ligi kuu bara dhidi ya Polisi Tanzania, Coastal Union Wagosi Wakaya na wakatamiwa huko Mtibwa Sugar. Kabla ya kucheza michezo miwili ya raundi ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Zalan ya Sudan Kusini na kufunga hat-trick 2 kwa kila mechi. Nyota huyo kutoka DR Congo aliyemaliza msimu uliopita na mabao 16, moja pungufu na aliyokuwa nayo kinara George Amani Mpole wa Geita Gold, alikosea msimu huo na sasa amejipanga kupiga kazi kweli kweli na kuweka heshima ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Msimu uliopita haukuwa mbaya kwangu na kwa Yanga kiujumla, ila kuna baadhi ya sehemu tuliteleza na kushindwa kufikia baadhi ya malengo binafsi na ya club kwa ujumla, licha ya kulitimiza asilimia kubwa sana ya kile tulichokipanga, alisema Mayele, na kuongeza kwamba club tumejipanga kuendelea tulipoishia, ila binafsi natamani kufanya mazuri zaidi. Aha, na anaweza kubeba timu, naamini mambo yatakuwa mazuri. Hayo ndio anayosema Fiston Kalala Mayele. Lakini Yanga inatarajia kushuka uwanjani Jumatatu kucheza na Ruvu Sukari, Ruvu Shooting kumradhi, Barcelona ya Bongo katika mechi ya ligi kuu bara, kisha kuisubiri Al Hilal ya Sudan kwa mchezo wa awali wa raundi ya kwanza ya ligi mabingwa barani Afrika utakaochezwa wikendi ijayo, kabla ya wiki ijayo kurudiana ugenini nchini Sudan Kusini, Sudan kumradhi. Mambo ni moto na Yanga imejipanga, lakini pia Al Hilal sio timu ya kubeza. Yanga waweke nguvu. Tunahitaji kuona timu mbili zikifika hatua nzuri zaidi, kwa kuwa Simba wao wanajiaminisha hivyo na Yanga na wajiaminishe hivyo, tufike hatua nzuri zaidi. Asante kwa kuwa nasi. Hii ni Amare Media na karibu wakati mwingine.